Bwana ni mwema na wakati wote. Amina. Basi tusimame na wimbo ambao tumetoka kuimba. Tutaimba wimbo huo tena, kisha tutaanza tafakari yetu.
Nionapo, tuimbe.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama,
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama,
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ingawa shetani
basi nusu huwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama,
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama,
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa neema yako. Asante kwa kuendelea kujidhihirisha kwamba uko pamoja nasi katika mkutano huu. Tunakushukuru kwa ujumbe wa kuendelea kutuamsha kupitia mjumbe wako ambaye ametoka kuzungumza nasi. Tunakiri wazi ni maneno yako ambayo yalitoka katika kinywa chake. Tusaidie kupitia haya yote ambayo umezungumza nasi, ambayo ni kwa ajili ya kutuandaa kwa kile ambacho kinaujia ulimwengu huu, kutuandaa kwa ajili ya kuonana na wewe tunapoelekea ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu huu.
Tusaidie Baba, maneno haya isiwe tu tunayasikia na kuacha pasipo kuyafanyia kazi. Lakini Baba, tunajua ndani yetu hakuna nguvu ya kuweza kuyatendea kazi maneno haya isipokuwa ni kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, tunajikabidhi kwako tukikusii uwe pamoja nasi tunapoenda kutafakari, mioyo yetu ikatafakari yale ambayo utazungumza nasi na yale ambayo umeendelea kuzungumza nasi, ili hatimaye kila mmoja akapiga hatua kuelekea wewe. Ni kupitia jina lako Yesu tunaomba tukishukuru. Amen. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Amina. Basi ni furaha ya pekee sana tunapoendelea kujifunza. Hakika tunazidi kubarikiwa katika mikutano hii. Bwana alikusudia kutufundisha yale ambayo tunapaswa kutenda kuwa miongoni mwa wana wa Isakari, watu wenye akili. Kazi kubwa kwa muda, jamani, kazi kubwa kwa muda
Power off.
Kazi kubwa muda mchache. Kwa hiyo ndiyo maana tumeambiwa tutembee kwa mwendo wa nini? Wa farasi. Mwendo wa farasi. Kitabu cha Mithali sura ya 7. Ndipo tutaanza tafakari yetu katika jioni ya leo. Mithali sura ya 7. Kiendelea kuangalia maandalizi muhimu ambayo tunatakiwa kuyafanya tunapojiandaa kuonana na Mungu wetu. Ni ushahidi tosha kabisa kwamba tunaelekea wapi? Ukingoni. Na mjori aliyepita ametuambia kabisa kwamba tupo katika ukingo wa mto gani? Wana wa Israeli wengi walishindwa kuvuka wapi? Wengi walishindwa Yordani. Kwa sababu walipofika Yordani moja walijiaminisha kwamba wameshafika tayari. Kwa hiyo walianza kurelax, walianza kubweteka. Wengi walishindwa wapi? Yordani ilikuwa ni kizuizi kikubwa sana kwa wana wa Israeli na wengi walishindwa pale. Kwa hiyo tunapoelekea mwisho, wengi watashindwa huku mwishoni. Lakini mimi sitamani kuwa miongoni mwa hao watakaoshindwa huku mwishoni. Na sitamani wewe pia uwe miongoni mwa hao watakaoshindwa wapi? Kwa sababu tunaye Mwokozi ambaye anatupenda, ambaye anatamani kutusaidia, lakini anasubiria utayari wetu kwa kushirikiana naye. Kwa hiyo tumeona maandalizi muhimu ambayo tunahitajika kuyafanya ya kiroho, ambayo anatakiwa kuambatana na nini? Yote kwa pamoja yasonge. Mithali sura ya 7, tunaanza kabisa mstari wa kwanza. Anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Wakati Farao alipotaka kuwafanya wana wa Israeli kuwa mateka na ulimwengu wote wakati ule kuwa mateka, alianza kuchukua nini? Akiba zao. Alianza fedha, akachukua mashamba, akachukua mali na hatimaye akawachukua na wao wenyewe walijiuza kwa Farao. Lakini Mungu anatuambia kwanza tuyashike maneno yake, lakini tuziweke amri zake kuwa nini? Akiba. Kumbuka jana tulisoma fungu moja la Waibrania, nitajitahidi kwenda kwa taratibu kabisa. Jana tulisoma fungu moja la Waibrania 10 mstari wa 34. Inasema, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa nini? Mali zenu, mkijua ya kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema idumuyo, ambayo hatukuona kwa kina, lakini unaweza kutafakari ni mali gani hiyo. Unajua nilikuwa natafakari hawa watu wana mali gani mpaka ananyang'anywa mali zao wanafurahia. Tutaenda kuona. Anasema uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Kitu gani iko cha kukiandika? Sheria za nani? Somo lililopita tukiwa tunapiga hatua kuelekea Kalvari, tukiwa tunapiga hatua kutafuta kile ambacho tumeambiwa ni lazima tukifikie, kuwa wakamilifu katika Kristo. Tuliona kwa sisi binafsi haiwezekani. Kwa hiyo tuliangalia hatua ya kwanza, ni lazima tumtazame nani? Tumtazame Kristo. Hiyo ni lazima. Maana Petro alijaribu kufanya pasipo kumtazama Kristo, alishindwa. Si ndivyo? Tunacho kielelezo. Alitafuta kutembea juu ya zoruba pasipo kumtazama Yesu, lakini alifanya nini? Kwa hiyo hatua ya kwanza tuliangalia ni lazima tumtazame nani? Kwa sababu kwa kumtazama Kristo tumeambiwa ya kwamba miale ya nuru kutoka kwa Baba itamulikia Kristo, alafu kutoka kwa Kristo inatumulika nani? Na ile sura ya Kristo itaakisiwa ndani yetu. Kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia, kuna mtu anacho hapa? Ama Nuru kwa Kanisa? Nuru Safarini. Kipo jirani? Kipo jirani? Nipatie. Kama kipo jirani naomba nipatie nisome kitu kimoja hapa. Tembea Kijeshi. Katika kitabu hicho kwa cha Nuru Safarini kuna kitu kimoja ametuelezea hapo. Ni wakati gani tutakuwa tayari kuhamishwa kutoka katika ulimwengu huu. Ni sura ya 6. Ni sura ya 6. Sasa sijui kama itapatana na kile ambacho nimekizoea. Bwana asaidie. Bwana asaidie. Ikiwa nitashindwa kukiona kwa haraka nitakariri tu. Ila ni sura ya 6 kurasa za mwanzo kabisa hapa. Aha. Mungu ashukuriwe, iko jirani hapa. Ni ukurasa wa 63 kwa hichi kitabu. Kwa wale wenye Nuru kwa Kanisa ni ukurasa wa 57. Kutayarisha Njia itakuwa ni kurasa za nyuma kama ni 52 ama 51. Aya ya 3 anasema maisha ya Mkristo ni kusonga mbele daima. Yesu amekaa kama mtakasaji na msafishaji wa watu wake, na sura yake ikirudishwa ndani yao mithili ya nuru, ni wakamilifu na watakatifu na walio tayari kuhamishwa kutoka ulimwengu huu. Jamani, tuko pamoja? Ni wakati gani tutakuwa tayari kuhamishwa kutoka katika ulimwengu huu? Sikiliza kwa makini, anasema hivi: na sura yake ikirudishwa ndani yao mithili ya nuru, ni wakamilifu na watakatifu na walio tayari kuhamishwa kutoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni mpaka maisha ya Kristo yaakisiwe ndani yetu mithili ya nini? Ya nuru. Ndipo tutakuwa tayari kuhamishwa kutoka katika ulimwengu gani? Huu. Unajua kwa nini Mungu alimtoa Adam katika bustani ya Eden? Je, alikuwa mpendi? Hapana. Ni kwa sababu tabia yake isingeweza kuvumilia utakatifu wa bustani ile. Ni kwa nini Mungu asingewachukua wanadamu wote waende wapi?
Mbinguni.
Ni kwa sababu wale ambao hawatakuwa na tabia kama watu wanaoishi kule hawatakuwa na amani wala nini? Wala furaha. Kwa sababu kila kitu ambacho wamekizoelea kukifanya kule hakipo. Watakuwa na amani? Watakuwa na furaha?
Hapana.
Kwa hiyo ni upendo wa Mungu kuwazuia watu wasiojenga tabia ya Kristo wasiende wapi?
Mbinguni.
Wasiende mbinguni. Anasema hivi, Mkristo anayo kazi kubwa, na ni kazi kubwa kweli. Ukiangalia maandalizi ya kimwili yanayohitajika, unaona ni kamlima fulani. Ukija maandalizi ya kiroho ndio vita ya kutisha. Kwa hiyo Mkristo anayo kazi, Mkristo anayo kazi kubwa. Tumeonywa kujitakasa na kuachana na uchafu wote wa mwili na roho, utakatifu kamili katika kicho cha Mungu. Hapa twaona ilipo kazi kubwa. Sikiliza, nairudia tena hii sentence. Anasema tumeonywa kujitakasa Na kuachana na uchafu wote wa mwili na roho, utakatifu kamili katika kicho cha Mungu. Hapa twaona ilipo kazi kubwa. Na wapendwa, hii ni kazi kubwa. Hii ni kazi kubwa sana. Hii ni kazi kubwa sana. Anasema hivi, kuna kazi ya daima kwa Mkristo. Kila tawi katika shina la mzabibu halina budi kutwaa uzima na nguvu kutoka katika mzabibu huo ili kuzaa matunda. Kwa hiyo ni lazima tuwe matawi ya mzabibu yaliyo hai. Lakini ukienda katika mtiririko wa historia, ni taifa gani, ni watu gani ambao walikuwa ni matawi halisi ya mzabibu? Ni taifa gani? Wayahudi, si ndivyo? Sisi sio Wayahudi, ni watu wa nini? Wa mataifa. Kwa hiyo sisi kwanza tulikuwa ni mzabibu mwitu. Tuko pamoja? Sisi ni mzabibu gani? Sisi tulikuwa mzabibu mwitu. Lakini kwa rehema za Mungu, kwa sababu mzabibu ulio hai, matawi ya mzabibu ulio hai yamekataa kujifungamanisha na mzabibu halisi, Mungu kwa rehema zake anaenda kukata matawi ya mzabibu mwitu, anayapandikiza katika mzabibu wa kweli. Kwa hiyo sisi tunapandikizwa. Pendekeza teknolojia, kuna teknolojia ya kupandikiza matunda eh? Unachukua mchungwa unaenda kupandikiza kwenye mparachichi, kwa hiyo unakuwa kwenye mchungwa unaozaa nini? Hakuna miti kama hiyo. Kuna miti inazaa mparachichi, inazaa mchungwa, inazaa embe. Mti huu. Kwa hiyo unajua shetani anafanya counterfeit, na kila kitu ambacho shetani anakifanya ameiga mahali fulani, amekiona kwa Mungu. Sisi tunakuwa wana wa Israeli kwa kupandikizwa, lakini matawi halisi ya mzabibu, wana wa Israeli, Wayahudi, Yohana 1:12 anasema naye alikuja kwa walio wake, nao walio wake walifanya nini? Hawakumpokea. Ingawa Kiswahili inasema alikuja kwake. Kiswahili tu kimekosea neno moja hapo, anasema naye alikuja kwake. Ila Kiingereza inaweka vizuri, he came to his own, alikuja kwa walio wake ambao ni wana wa Israeli, lakini walifanya nini? Hawakumpokea. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha ni namna gani, ni wakati gani tutakuwa tayari kuhamishwa, kwamba sasa we are ready, tuko tayari kuhamishwa kwenda kuishi wapi? Ndio maana tunaona kazi hii kwa hiari wakati fulani tunashindwa kuifanya. Ndio maana tutaingizwa kwenye wakati wa taabu. Lengo la wakati wa taabu ni kutakasa maisha ya watu wa Mungu ili sura ya Yesu iakisiwe kikamilifu. Twende ukurasa wa 522, 522 wa kitabu hiki cha Pambano Kuu. 522. Yes. Anza kwenye 521 aya ya mwisho. Anatuelezea wakati watu wa Mungu wakiwa wanaomba kwa bidii kwa ajili ya ukombozi wao. Sikiliza kwa makini. Anasema kama wanadamu wangeweza kuona kwa nuru ya mbinguni, wangeona makundi ya malaika wenye nguvu nyingi wakiwalinda wale waliolishika neno la subira ya Kristo. Malaika wameshuhudia dhiki yao na kusikia maombi yao kwa huruma na upendo. Wanangojea amri ya jemedari wao mkuu ili wapate kuwaondoa katika hatari yao mara moja. Lakini ni lazima wasubiri kwa kitambo kidogo zaidi. Wasubirie nini? Anasema watu wa Mungu ni lazima wakinywe kikombe na kubatizwa kwa ubatizo. Kule kukawia, ingawa kuna waumiza sana, ndilo jibu lifaalo mno kwa maombi yao. Kadiri wanavyojitahidi kungojea kwa kumtumainia Bwana kutenda kazi, ndivyo anavyoongozwa kufanya mazoezi ya imani, tumaini na uvumilivu. Vitu vingapi? Kwa sababu kwenye uzoefu wa maisha yao ya kawaida walizoea kulalamika, kunungunika na kuona nini? Na walizoea kuwa na mashaka na kuwa na hofu. Ili kuondoa hivi vyote, ni lazima waingizwe katika dhoruba kama wanafunzi. Anasema wataongozwa kufanyia mazoezi imani. Imani ni kuondoa nini? Mashaka. Tuko pamoja? Anasema kufanyia mazoezi tumaini.
Tumaini ni kuvunjilia mbali kuto kutumaini, kuto kuamini. Anasema na uvumilivu walivyokuwa wamevifanyia mazoezi kidogo sana katika uzoefu wao wa kidini. Kwa hiyo ni upendo wa Mungu kuruhusu kuwepo kwa wakati wa taabu, kwa sababu kama tusingeruhusiwa kuingizwa katika hali hiyo, bado kulikuwa na chembe chembe fulani za kupenda dunia tungekuwa nazo tu. Kwa hiyo Mungu anaruhusu. Angalia kielezo hiki, kitabu cha Isaya sura ya 10. Kitabu cha Isaya sura ya 10. Tutarudi kuendelea pale ambapo tuliona katika kipindi chetu cha mchana. Isaya sura ya 10 mstari wa 16 anasema hivi: kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi atawapelekea kukonda watu wake walionona, na badala ya utukufu wake kutawashwa kuteketea kama kuteketea kwa moto, na mwanga wa Israeli utakuwa ni moto, na mtakatifu wake atakuwa mwali wa moto, nao utateketeza na kula mbigili zake na miiba yake katika siku moja. Wakati moto unawaka, lakini unateketeza vitu vingapi? Moja, unateketeza miiba, moja unakuja kuteketeza na nini? Na mbigili. Yesu akizungumzia mfano wa mpanzi alizungumza kuhusiana na zile mbegu zilizoanguka kwenye nini? Kwenye miiba. Tuko pamoja eh? Unajua akiwa anaelezea alisema kwamba kwenye vielezo vya mafundisho ya Kristo sura ya 2, ile zile mbegu zilizoangukia kwenye miiba sio kwamba hakukuwa na uwezekano wa kuweza kukua zikawa kama kwenye udongo mzuri. Kwani kuna mazao yanakuwa kwenye miiba? Tunafweka mpaka anafanya nini? Unapalilia kwa kufweka miiba, unafweka mpaka mazao yanakaa sehemu nyeupe na unachomwa vya kutosha, lakini lengo ni kufanya ile mmea yako isifanye nini? Isisukwesukwe. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu moto uwashwe, lengo lake ni kuteketeza ile hali ya kidunia iondoshwe, alafu ibaki sura ya Yesu ambayo ni kama dhahabu iliyopitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Unajua kina Danieli, kina Shadrach, Meshach na Abednego waliporuhusiwa kuingizwa katika tanuru la moto, pamoja na kwamba kwa wakati huo huo wanamuonyesha Mungu wa kweli nani? Nebukadneza na wafuasi wake, lakini kwa wakati huo huo wao pia wanaimarishwa kwa ajili ya mapambano makubwa yaliyo mbele yao. Tuko pamoja? Fungu la 18 anasema hivi: naye atauteketeza utukufu wa msitu wake na wa shamba lake linalositawi, tangu nafsi hata nyama ya mwili itakuwa kama vile afapo mtu aliye mgonjwa, na miti ya msitu wake itakayosalia itakuwa mingapi? Tuko pamoja? Itakuwa mingapi? Itakuwa michache. Anasema hata mtoto ataweza kuhesabu. Na wakati Mungu akieleza katika Ufunuo sura ya 7, akieleza wale 144,000, wakati malaika walipotaka kuachia pepo zivume juu ya bahari, waliambiwa wasifanye nini? Wazishikilie pepo zisizuru mti. Hapa anataja msitu. Msitu tunajua ni msitu wa miti, na Biblia inapotaja miti inawakilisha nini? Watu. Luka 23:29-31, Yesu anawauliza wanafunzi wake, ikiwa alitenda haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti? Kwa hiyo mti unawakilisha nani? Unawakilisha watu. Watu ambao tunajua leo katika muktadha wa leo, kama walikuwa akieleza watu wa Israeli, wana wa Israeli, leo tunazungumzia wana wa Israeli wa leo ambao ni kina nani? Waadventista wa Sabato. Mungu anaruhusu Waadventista wa Sabato walio wengi kama msitu waingizwe katika moto. Lengo ni kitu gani? Mbigili na miiba ziteketezwe. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Lengo mbigili na miiba ziteketezwe, anasema baada ya kumaliza kwenye mstari wa 12 ndiyo Mungu anafunua, anasema Bwana Basi itakuwa Bwana atakapokuwa ameitimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu, nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wake mfalme wa Ashuru na majivuno ya macho yake. Ukisoma hapa ndipo mfalme wa Ashuru anasema niliziteka akiba zao. Ndicho ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anakielezea hapa. Mamlaka ya Papa ikitumia mataifa mengine inazidi kuchukua akiba za ulimwengu, akiba za fedha, kupitia kubadilisha, kuondoa mfumo wa kesh na kuingiza mfumo wa pesa za kimtandao. Lengo ni kuwanyang'anya watu pesa zao, wasiwe na nini? Wasiwe na pesa. Alafu kupitia kuleta magonjwa, kuharibu hali ya hewa, kuleta mafuriko. Lengo ni nini? Kufanya mvua isinyeshe sehemu mahususi inayohitajika, watu wakilima mvua isinyeshe, wasiwe na nini? Wasiwe na chakula. Na wakivuna wananunua vyakula vyote kwa bei rahisi, wanajaza kwenye maghala. Yaani ukisikia ghala la taifa, ile litakuwa ni kwa ajili ya kuwafanya wanadamu wawe watumwa. Baada ya wanadamu kukosa chakula, tambia njooni mnunue. Si pesa wanazo wao, wameshazifanya kuwa za kidijitali. Baadaye wakishazichukua pesa zote, watu wataanza kuuza mashamba kama alivyozungumza, mashamba, mali zimeisha. Baada ya mali kuisha, mashamba yameisha, watakuwa wamebaki wanadamu wenyewe. Nini kitakachofuata? Kama utahitaji chakula, shetani akiwa anamjaribu Kristo jangwani, anaambia haya yote nitakupa kwa sharti hili, ufanye nini? Unisujudie. Kwa hiyo ibada inahamia kwa Farao, sio kwa Mungu wa wapi? Hatua kwa hatua. Mamlaka ya Papa imekuwa ikijisifu, nimeziteka akiba zao, nimewaangusha aketio juu ya kiti cha enzi, kama afanyavyo shujaa, wala hakuna aliyetikisa bawa, wala aliyecheka, wala kunyanyua kinywa chake. Kwa sababu unaona mataifa yanasukuma, hakuna rais anayekooa. Wote, hata rais yule ambao wanamsifu sana wa Burkina Faso nadhani huwa anamsifu sana, lakini anamsifu nani? Anamsifu Papa. Yaani marais wote wanakuwa hambo, wanyenyekevu kwa mfalme huyu, kwa mwakilishi huyu ambaye anafanya kazi kwa kumwakilisha shetani katika ulimwengu huu. Wote wanakuwa ni wanyenyekevu. Sasa Mungu kumbe ana kazi yake kwa ajili ya Yerusalemu na Sayuni. Kazi gani? Ni lazima kundi hili kubwa la Waadventista wa Sabato liingizwe katika moto, liingizwe katika dhoruba ili kuondoa mbigiri. Hebu tuende kitabu cha Pambano Kuu uone mbigiri gani zingine ambazo Bwana anahitaji kuziondoa. Kwenye kitabu cha Pambano Kuu ni ukurasa wa 493 kama sikosei. Yes, 493. 493 ama 494. Ngoja tuone hapa. Ikiwa nimeisahau itakuwa tena ni changamoto. Nitaikariri tu kama sitaiona. Kama sitaiona ni mahali fulani leo nabii nasema shetani anaingiza wanafiki wengi ndani ya kanisa. Wanafiki ambao ni wachungaji na washiriki. Wakati wana wa Israeli wakitoka jangwani kuelekea Kanaani, tunaambiwa kulikuwa na the mixed multitude. Kulikuwa na waliochangamana nao ambao ndio waliokuwa wanaingiza mawazo ya kurudi wapi? Ndio walioingiza mawazo ya wana wa Israeli watengeneze ndama wa kuyeyusha. Na ndani ya kanisa kuna watu waliochangamana, walioingizwa ndani ya kanisa kwa lengo la kuwageuza watu wa Mungu warudi wapi? Misri. Ndio anaingiza mawazo, yani ya vitu ambavyo vinawageuza watu warejee huko. Yakija mawazo ya kuitumia leo, anavyosema huyo nabii hapana, huyo sio nabii. Tutumie kanuni ya kanisa. Tukisoma Yuda 1 mstari wa 4 nasema kuna watu walioingizwa kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani, walioandikiwa hukumu hii tangu zamani. Watu gani? Makafiri. Makafiri kwa lugha ya Kiingereza anasema ungodly, wasiomcha Mungu. Sasa hawa ambao ni waigizaji Na wasanii na wanafiki ni lazima waingizwe kwenye nini? Mungu anaruhusu, ingieni tu, ingieni, ingieni. Angalia ukurasa wa 322 wa kitabu hicho cha Pambano Kuu. Kuna namna fulani wanafanya, lakini Mungu anaruhusu. Kanisa limejaa, kanisa moja watu 5,000, lingine 10,000, lingine 3,000, lingine 4,000. Mungu anaruhusu tu, lakini anaambia mbele pale kuna sehemu ya kupita kwenye moto. Yule ambaye atakuwa na mbigili na miiba ataungua, atabaki hapo. Alafu watakaosalia, tunaambiwa miti ambayo ilisalia ilikuwa ni namna gani? Michache, hata mtoto mdogo ataweza kuihesabu. 144,000. Lakini Wasabato tuko wangapi kwa takwimu zao? Zaidi ya milioni ngapi? Milioni 23 sio? Na juzi ndielezea wakati Ted Wilson akielezea kuhusiana na wale wanaopinga kuhusiana na sumu alizozieneza, anasema it is just a small minority. Tukasoma kwenye Pambano Kuu inasema roho iliyowachochewa viongozi wa kuwa makuhani inachochewa na wengi wanaofanya majigambo ya kumcha Mungu leo. Anasema wanafanyaje? Wanakejeli uchache wakijivunia wingi wao. Lakini kuna sehemu ya kupita kwenye msitu. Sikia ukurasa wa 322. The Great Controversy page 385 386. 322 aya ya mwisho anasema utaalamu wa dini umekuwa maarufu kwa ulimwengu. Watawala, wanasiasa, wanasheria, madaktari, wafanyabiashara hujiunga na kanisa kama njia ya kutafuta heshima na kuaminiwa na jamii na kukuza nia yao wenyewe kwa anasa za ulimwengu. Kwa hiyo leo kanisa kwa sababu lina ujumbe ambao unafurahiwa na kila mmoja, watu wanajaa, kanisa linajaa. Yaani watu wanafurahia, matajiri wanaingia, kila namna anaingia. Mungu anaruhusu kwa sababu anajua kuna sehemu ya mchujo, mchujo extreme. Yaani kuna ile tulikuwa ukichekecha unga unachekecha mara ya kwanza na ule unga tena unafanya nini? Unachekechwa na unachekecha tena ule mpaka uhakikishe unachekecha unga haibaki hata punje hii. Anasema hivyo wanatafuta kuficha udhalimu wa shughuli zao zote kwa kujidai Ukristo. Kwani leo ni wangapi matajiri wako ndani ya kanisa na utajiri wao ni kwa ajili ya kuzalisha soda, kuzalisha majuisi ya viwandani? Ni wangapi? Kwani ni halali? Sio halali. Na wapo huenda kabisa wanauza pombe, wapo. Lakini kwa sababu akisimama nachangia milioni 50. Amina. Wanaficha udhalimu wa shughuli zao. Lakini kwa sababu kanisa limejiingiza katika hali ya kupenda nini? Shina moja la kila ubaya ni kupenda, ambayo kwa hiyo wengi wamefanywa wafarakanishwe na nini? Na imani. Anasema hivi, madhehebu mbalimbali ya dini ikiwemo la Waadventista wa Sabato husukumwa na utajiri na kwa mvuto wa hawa wapenda anasa za ulimwengu kubatizwa, huzidi zaidi kushindana kwa ajili ya umaarufu na madaraka. Makanisa ya fahari hulembeshwa katika ufahari wa hali ya juu kabisa, yanajengwa kwenye mitaa maarufu. Makanisa ya kifahari. Na leo unaona kuna ibada ya kulembesha nini? Majengo. Kulembesha majengo yani ni kama kumvalisha majengo yapendeze, lakini anayevalisha jengo yeye yuko uchi. Lakini anavalisha nini? Yeye anayevalisha jengo hana vazi la haki ya nani? Lakini majengo anavalishwa malumalu kama Wayahudi walikuwa wakilipamba hekalu lao. Wanafunzi walimwambia Yesu, hebu angalia. Na Desire of Ages zinasema lile jengo lilikuwa ni kama jiwe lililosimikwa. Yaani kila aliyeliangalia sema, hawa wajenzi ni baraka. Na ibada hiyo imekuja leo ya kuimarisha majengo, lakini wajenzi wake wako uchi. No righteousness of Christ. Hakuna haki ya Kristo ndani ya wale wanaolembesha nini? Majengo kwenye mitaa maarufu. Anasema waabuduo wanavaa mavazi ya gharama kubwa na mavazi ya kimtindo.
Na hii sio mjini tu, mpaka kwenye vijiji. Mavazi ya gharama na mavazi ya nini? Gauni la 100,000 ni refu, mpasuo mpaka juu. Sasa najiuliza, huyu si angetembea tu hivyo hivyo? Ajue moja. Sikia, anasema mchungaji mwenye karama ya juu hulipwa mshahara mkubwa kuwaburudisha na kuwavuta watu. Ni kitu cha ajabu. Kwanza, mchungaji mwenye karama ya juu analipwa mshahara mkubwa kwa lengo gani? Kuwaburudisha na kuwavuta watu ili waendelee kujiunga. Anasema hubiri lake ni lazima lisiguse. Sasa hapa shetani anakuja kukupinga kazi ambayo tumeitwa kuifanya. Anasema hubiri lake ni lazima lisiguse dhambi za watu zinazopendwa sana. Kwa hiyo mchungaji ana kazi ya kufanya utafiti. Hao washiriki wanapenda dhambi gani sana? Ulafi. Aha. Usiguse matengenezo ya afya. Na nilisikia mahali kwenye zile sheria 8 za afya, nitazitafuta nione mahali fulani kwenye somo kama nitazipata, kwamba kanisa limeondoa zile 8, wameweka 11, 13. Katika kipengele cha maji wameweka vimiminika. Nitazifuatilia hizo. Nitazifuatilia hizo. Kwa lengo gani? Vimiminika, unafikiri lengo ni nini? Soda.
Soda, juisi, bia,
Lengo soda. Kwamba na zenyewe ziingie katika nini? Kanuni ziko 13. Huyu mzee mmoja alikuwa anazisoma, nitamtafuta anipatie. 13 badala ya zile 8. Alafu kuna kanuni moja ya option. Kwanza kwamba uchaguzi wako. Option. Anatuambia ubiri lake ni lazima lisiguse dhambi za watu zinazopendwa sana. Kwa hiyo anaangalia watu wanapenda nini, hiyo dhambi isiguswe. Lakini tumeambiwa katika maisha haya ni lazima inatupasa kuitenga nini? Dhambi mbali kutoka kwetu. Kazi ya mchungaji badala asiguse dhambi za watu, badala yake ilitakiwa aziguse na kuwatazamisha watu kwa nani? Kwa mwanakondoo wa Mungu. Lakini anaambiwa asiguswe na analipwa hela kubwa. Unajua wachungaji wengi wanaochunga mitaa mikubwa wanalipwa hela kubwa, lakini lengo ni kuwaburudisha na kuwavuta watu. Fungu moja na hadisi. Tulienda hotelini na mke wangu ilifanya hivi, baadaye simameni tuombe. Hubiri limeisha. Anasema hivi, hubiri lake lakini lililofanywa laini na la kufurahisha masikio ya siku hizi. Ni hatari. Anasema kwa hiyo wenye dhambi wa kimtindo hujiandikisha kwenye vitabu vya kanisa, na wenye dhambi wa siku hizi wanajificha kwa kujidai uchaji Mungu. Kwa hiyo watu wanafurahia kuandikishwa kwenye nini? Kwenye vitabu vya ushirika, wanafurahia kwenye na mimi ni msabato, lakini pasipo kuungana na nani? Na ngoja uone, kuandikishwa kwenye kitabu cha ushirika haimaanishi na wewe ni Mwadventista msabato wa kweli. Haimaanishi hivyo. Tumaini la Vizazi Vyote. Tusome Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 225. 225. Aya ya mwisho anasema hatari ile ile bado ipo. Wengi wanachukulia kwa mzaha kwamba wao ni Wakristo kwa kuwa tu wamesajiliwa katika itikadi ya imani fulani. Wengi wanachukulia kwamba mimi ni Mkristo kwa sababu wamekuwa registered either digital, kidijitali au kwenye madaftari haya ya kawaida ya imani fulani, iwe ya Kiadventista ama imani nyingine, kwamba kusajiliwa tu wengi wanachukulia ni nani? Ni Mkristo tayari. Sikiliza, anasema lakini hawajauleta ukweli katika maisha kwa vitendo. Mtume Yakobo akisema wewe wadai kwamba unaamini, wafanya nini?
vyema.
Lakini anasema mashetani nao wanafanya nini?
Yanaamini anatetemeka,
Tena wanatetemeka. Alafu anasema imani pasipo matendo imefanya nini?
imekufa
Kwa sababu ni imani ya watu gani? Ya mashetani.
na mapepo
Maana wanaamini alafu
yanatetemeka.
anasema hawajauamini na kuupenda, kwa hiyo hawajapokea nguvu na neema ile ijayo kwa njia ya utakaso wa kweli. Watu wanaweza kutangaza imani katika ukweli wake, Lakini kama haiwafanyi kuwa wanyoofu, wema, wenye subira, wastahimilivu, wanaotafakari ya mbinguni, imani hiyo ni laana kwao walio nayo, na kwa ushawishi wao inakuwa laana kwa ulimwengu. Yaani kwao wenyewe kwanza ni nini? Halafu inakuwa ni laana kwa
Ulimwengu.
Na hii ndiyo imani iliyoenea ndani ya makanisa. Lakini tunapoenda mbele kuna kazi tunayohitajika kuifanya. Ndiyo maana tulisoma kwenye Isaya, Mungu ametuita sisi na kutupatia ujumbe huu ili kwanza tukawafumbue macho vipofu, alafu tukawatoe watu waliofungwa kwenye nini? Kwenye magereza. Waadventista wengi wamefungwa kwenye magereza ya utumwa wa kuwatumainia wachungaji badala ya nini? Ya neno la Mungu. Misali anatuambia kwenye Misali, turudi hapo kwenye Misali anatuambia, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu hakiba kwako. Anasema uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Nini hapa nakieleza? Kwanza tuzifunge katika vidole vya nini? Vidole vya miguu, lakini vidole vyako vya mikono na nini? Nini hicho anamaanisha? Kwamba sheria za Mungu tuliambiwa katika Zaburi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa nini? Wa njia zangu. Neno la Mungu ni lazima liongoze hatua zetu. Sasa sio hatua kama unatembea hivi. Hatua kumaanisha kila tunachokifanya. Lakini haishii hapo. Anasema ziandike juu ya kibao cha nini? Tuendelee na matukio ya siku za mwisho. Iko wapi? Naomba unisaidie. Naomba unisaidie matukio ya siku za mwisho, ili tuone tunapofanya maandalizi ya kujiandaa kwa dhoruba inayokuja. Mungu anawahitaji Waadventista wa Sabato kuanzia watoto na watu wazima ambao watakuwa jasiri wakisema ni afadhali kumtii Mungu kuliko kama Petro baada ya kuongoka. Mwanzoni alikuwa mwoga, lakini baadaye alikuwa jasiri mbele ya mfalme akimwambia ni afadhali kumtii Mungu kuliko nani? Huo ndio ujasiri unaohitajika. Tulisoma katika matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 53, twende pamoja. Anasema neno la Mungu la thamani ni kanuni kwa vijana watakaokuwa waaminifu kwa mfalme wa mbinguni. Hebu na wachunguze maandiko, hebu waweke katika kumbukumbu zao aya baada ya haya na kujipatia ujuzi wa kile ambacho Bwana amekisema. Hapo anazungumzia watu gani? Vijana. Na unajua shetani leo ili kuua hili, ndio maana anakuja kuleta mifumo ya elimu ya uongo. Lengo ni kufanya nini? Kuondoa mawazo ya Mungu katika akili za nani? Za vijana. Kwa sababu anajua kile ambacho unajifunza kwa muda mrefu ndicho kitakaa wapi. Kwa hiyo kwa kutumia mwelekeo huo ndipo akaleta mfumo bandia wa elimu ili wa vijana wanaposoma hatua kwa hatua, kila siku kila siku, mawazo yale ambayo Christ's Object Lesson inasema mawazo ya kikafiri yanaingizwa kwenye akili za nini? Na hatimaye anapokuja kukaa kwenye Biblia, aya moja anasoma kila anarudia, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, halikai wapi? Lakini akienda kusoma historia, causes of ngoni migration, anasoma mara moja, zimekaa wapi? Kuna nguvu gani kule? Kwa unaona kuna nguvu kinzani zinazopingana ili kufanya neno la Mungu lisikae wapi? Lakini kwenye dhoruba inayokuja tumeambiwa haya ni maandalizi ya lazima. Twende pamoja. Anasema jijengee ukuta wa maandiko ukuzunguke, nawe utaona kuwa ulimwengu hauwezi kuuangusha chini ukuta huo. Wakati ulimwengu unaangalia kwamba mtu anajenga jengo kubwa, anazungushia bonge la fence. Fence tu ya ukuta haitoshi, anaongeza nini? Electric. Anaongeza na nini? Ile wanaweka nani za umeme.
Nyaya za umeme. Anajenga ukuta umzunguke kwa ajili ya nini? Ya ulinzi. Lakini ona tunavyoambiwa kwenye maandiko, anasema jijengee ukuta wa maandiko ukuzunguke. Kwa hiyo unakaa umezungukwa na nini? Huo ni ukuta tunajijengea. Anasema jijengee ukuta wa maandiko ukuzunguke, nawe utaona kuwa ulimwengu hauwezi kuuangusha chini ukuta huo, kwa sababu uko wapi? Hakuna atakayeweza kuondoa kilichokuwa akilini, isipokuwa ni kama mtu mwenyewe akiamua kiondolewe. Anaongeza kwa kusema yaweke maandiko katika kumbukumbu ya akili yako, alafu mrushie shetani wakati ajapo na majaribu yake kwa kumwambia imeandikwa. Kumbe haya yanatusaidia wakati majaribu yanapotujia, tutampinga kwa kumwambia imeandikwa. Na unajua shetani akileta jaribu, hii ni uhalisia kabisa, wewe utaenda kuifanyia utafiti. Akileta jaribu, akikuta akili ambayo wazo analolileta hakuna ngome ya kulipinga jaribu lile, unashindwa. Kwa sababu kila akirusha mshale hakuna nini. Zamani walikuwa wakipigana wanaweka ngao, si ndivyo? Walikuwa wanaweka ngao hivi, mshale ukipiga unapiga kwenye nini? Kwenye ngao. Na tumesoma jana kwenye kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 160 inasema watu wanaomfuata Kristo watafanywa kuwa target ya mashambulizi ya nani?
Yes, ya do.
Kwa hiyo muda wote shetani kazi yake ni kurusha tu mishale, kurusha tu mishale, yani hajawahi kustop. Muda wote anarusha kila sekunde. Leo tutaenda kuisoma hapa. Kila sekunde anarusha. Lakini kwa sababu hakuna ukuta uliotuzunguka, akirusha humu imo, akirusha hapa imeenda, akirusha huku, kwa sababu hakuna ulinzi wa kutulinda. Lakini Mungu anatuita kutuamsha na kuanza kufanya kazi hii ili tuanze kujijengea ukuta. Tutaenda kuona namna gani tunaweza tukafanya hivyo. Anasema hivi, hii ndio njia ambayo Bwana wetu alipambana na majaribu ya shetani na kuyapinga. Kwa hiyo Kristo alishinda majaribu kwa njia hiyo, kwa ufanisi zaidi, kwa njia hiyo ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa kujijengea nini? Muda wake mwingi Yesu aliutumia katika kutafakari, kuyachunguza maandiko na kuomba na kuhifadhi Zaburi. Ndio maana Tumaini la Vizazi Vyote natuambia Yesu alikuwa akiimba nini? Zaburi. Yesu alikuwa akiimba Zaburi. Hakuwa anaimba manyimbo leo ya kusisimua na kucheza kwa kisingizio cha kumachi. Hakuwa anafanya huo mchezo wa ajabu. Muda mwingi alikuwa akiimba nini? Zaburi. Alikuwa akikariri Zaburi na kuimba, ambazo tulisoma siku moja kwenye kitabu cha Pambano Kuu, watu waliokuwa wakipitia dhoruba na matengenezo awali, wa kipindi cha kina John Huss, wa kipindi cha kina Martin Luther, wa kipindi cha kina Knox, anasema walipitia mateso hayo kwa furaha. Wanawake walisimama kando ya nguzo za kuchomea moto waume zao, wakiwanong'oneza kwa maneno ya kuyatia moyo na kuwaimbia zaburi ili wavumilie. Lakini leo watu wanafanya nini? Wanalia. Si tunakumbuka wapendwa? Twende pamoja. Anasema yaning'inize maneno ya thamani ya Kristo katika ukumbi wa kumbukumbu yako, yanapaswa kuthaminiwa kuliko fedha na dhahabu. Na unajua siku moja nilijaribu kufanya hicho kitu, na nakumbuka fungu ambalo nililikariri ni Zaburi 50:15. Sema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Unajua nilikuwa nikienda nikitafakari, yani kurevise kulikumbusha ni kama mwendo wa dakika 40. Ili lisifanye nini? Lisitoke akilini. Na nilikuwa natembea naenda safari. Kwa hiyo kabla ya kutembea nilichukua Biblia yangu, hebu ngoja nikariri fungu moja. Nikalikariri, nikaanza kutafakari hilo mpaka nimefika nilipokuwa naenda. Kumbe ndio naanza kukumbuka ni kwa nini Mungu anatuambia tuweke nini? Utaanza kutafakari ili asiondoke. Lakini wakati ukitafakari ili usiyasahau, kumbe akili yako inaongozwa kutafakari mambo ya wapi?
Ya mbinguni. Anasema hivi, uwe na Biblia ndogo ya mfukoni unapokuwa ukifanya kazi. Natumia kila nafasi kuweka katika kumbukumbu ahadi zake za thamani, kwa sababu katika wakati wa taabu kile ambacho kitatufanya tulindwe na Mungu ni kudai ahadi zake. Yeye aliahidi kwamba nitakulinda kwa kuwa umelishika neno la nini? Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, Ufunuo 3:10. Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa. Ingawa Kiswahili nasema kuharibiwa, lakini Kiingereza nasema hour of temptation, saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote na kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Wakati jaribu linapokuja kukukatisha tamaa, utakuwa tayari kuinua sauti yako kusema, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Yanakuletea nini? Matumaini. Twende pamoja. Anasema wakati unakuja. Sasa hii ndiyo hatari. Hii ndiyo hatari. Anasema wakati unakuja ambapo wengi watanyang'anywa neno lililoandikwa. Biblia hizi Biblia tutafanya nini? Tutanyang'anywa. Tujiandae kwa ajili ya hilo. Anasema lakini kama neno hili limepigwa chapa katika kumbukumbu, hakuna yeyote awezaye kuliondoa kwetu. Hapa ndipo utaelewa Waebrania anaposema tena mlikubali kwa furaha kunyang'anywa nini? Mali zenu, kunyang'anywa Biblia zenu, kunyang'anywa vitabu vyenu vya roho ya unabii, mkijua ya kwamba akilini mwenu mna kitu gani? Anasema mna mali njema idumuyo. Ashumu leo umenyang'anywa Biblia. Na siku moja tumekaa mahali umeme ukazima, na ni muda wa ibada. Umeme ukazima, alafu ni muda wa ibada. Ambia tusubirie umeme. Sasa nikamwambia hili ni somo. Tukakaa tukamwambia sasa tutaanza kutafakari mafungu tuliyoyakariri. Wewe anza kutaja uelezee, unalielewaje hilo? Tulifanya, tukawa tunatafakari hivyo na unajikuta kichwa kimeanza kufanyaje? Umekariri kichwa cheupe. Amos anasema kuna njaa inakuja. Sio njaa ya kukosa chakula wala njaa ya kukosa nini? Maji, bali njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya na unajua wengi hata Waadventista wa Sabato hiyo njaa itawakumba. Kwa sababu no Bible, no spirit of prophecy. Unakaa kutafakari, hakuna kinachokuja. Njaa. Njaa akilini. Na wengi wataanza kukimbia, nitafute Biblia, hamna, simenyang'anywa. Ngoja niimbe. Yaani upige hatua leo, hebu ukaambiwa uanze kuimba hata masaa 5 au 3 kwa nyimbo ulizozikariri. Na tunaambiwa song is a weapon. Nyimbo ni nini? Ni silaha. Je, unaweza ukaimba? Paulo na Sila hawakuwa na vitabu vya nyimbo gerezani. Hawakuwa navyo. Ni nani yule alimfungia mwaka mmoja na nusu gerezani pasipo kumpa nini? Biblia. Ndipo tunaambiwa alitumia wakati ule kutafakari mafungu aliyoyaweka. Sasa umefungiwa gerezani na sidhani kama anakupa Biblia. Unaingizwa bila nini? Eti wakupe pambano kuu? Hamna kitu kama hicho. Unaingizwa wewe kama wewe.
Kawapige nayo
Maana anajua ukiingizwa kutafakari hii utapata nini?
nguvu.
Utapata nguvu. Kwa hiyo utaingia wewe kama wewe. Lakini kumbe kama tukiwa tumehifadhi hata kumbukumbu, hata ahadi chache za Mungu katika akili zetu, utazitafakari hizo na ndipo utaanza kuelewa nini Mungu alikiahidi. Kwa hiyo tunapoelekea kutafuta ukamilifu katika Kristo, ni lazima kuweka kumbukumbu za maandiko katika akili zetu liwe ni jambo la nini? La msingi. Tena tunaambiwa ni la kila siku. Chunguza neno la Mungu, weka ahadi zake za thamani katika kumbukumbu, ili tutakapokuwa tumenyang'anywa Biblia zetu bado tutaendelea kuwa na neno la Mungu.
Misali anasema, mwanangu, yashike maneno yangu, weka amri zangu kuwa nini? Akiba. Mamlaka ya papa itakuja kunyang'anya mali zinazoonekana, kunyang'anya mashamba, kunyang'anya fedha, kunyang'anya nini tena na kujisifu. Nilinyang'anya kama mtu anavyo unajua ni maneno ya dharau, ni kama anavyookota mayai yaliyoachwa au kama mtu anavyochukua ndege kwenye kiota. Yaani ndivyo anavyojisifu. Kumbe Mungu anasema aliacha wafanye hivyo wakati fulani kama shoka. Sasa sema hivi, shoka lijisifu kwa aliyelishika au fimbo ijisifu kwa aliyeishika? Lakini saa inakuja Bwana atakapomaliza kazi yake kwa Sayuni na Yerusalemu, ndipo atakapokuja kuyaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wa mfalme wa wapi? Wa Ashuru. Lakini kuna kazi kubwa kwa Wakristo ambayo tunapaswa kuifanya, kujijengea ngome, ngome ya ulinzi ituzunguke, ili wakati wa majaribu tuwe tumezingirwa na nini? Na ulinzi huo. Pamoja na kwamba tuna ulinzi wa malaika. Jana tuliona kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka nini? Watu wake. Zaburi 125 fungu la 2. Kupitia malaika wake, watu wa Mungu, wafuasi wa Mungu wanatembea wakiwa ndani ya boksi la malaika watakatifu. Hiyo ni hakika. Tusome hii nukuu ambayo nimekuwa nikiwaambia mara nyingi sana. Ukurasa wa 60, ujumbe kwa vijana. Ukurasa wa 60, ujumbe kwa vijana. Anasema maneno yafuatayo: Shetani ni adui binafsi wa Kristo. Yeye ni mwasisi na kiongozi wa kila aina ya uasi mbinguni na duniani. Unajua kuna wakati mtu anafanya kitu ni kosa, anasema shetani mnamsingizia bwana. Hakuna. Yeye ndiyo mwasisi wa kila nini? Uasi. Yeye ndiyo mwasisi wa kila uovu mbinguni na wapi? Duniani. Anasema hasira yake inaongezeka na hatutambui nguvu zake. Na tunaambiwa ghadhabu ya shetani inaongezeka kwa kadiri muda wake unavyokuwa mfupi. Wakati wa mitume, wakati Yesu amepaa kwenda mbinguni, baada ya shetani kushindwa kwenye pambano lile, tunaambiwa aliongeza nguvu zake mara 10 kupambana na mitume. Na kila muda unavyozidi kuwa mfupi anaongeza maradufu, anaongeza maradufu, anaongeza maradufu. Unaweza ukapima leo ameongeza mara ngapi? Mitume ilikuwa ni mara 10. Na muda unavyozidi kupungua anaongeza mara ngapi? Mara 2. Anaongeza mara 2. Kwenye Pambano Kuu sura ya 32 aya ya kwanza tunaambiwa pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo limekuwa likiendelea kwa karibu miaka mingapi? 6,000, karibu linakwisha. Na hivyo mwovu anaongeza juhudi zake mara ngapi? Ili kuishinda kazi ya Kristo anayoifanya kwa niaba ya nani? Ya mwanadamu. Na anawaongoza watu katika giza la kutokutubu mpaka kazi ya Kristo iishe. Hilo ndilo lengo analotaka kulitimiza. Kazi gani ambayo Kristo anaifanya? Ya upatanisho. Anawafunga watu kwenye giza na kutokutubu mpaka wakati ule atakapojua kwamba hapa rehema imefungwa, ndipo atafungua macho ya Waadventista wa Sabato. Ndipo tunaambiwa wengi wataamka, kama mfano ule wa wanawali 10. Wengi wataamka, watataka kufanya matengenezo, kutafuta uzoefu wa kuishi pamoja na Kristo wao binafsi, lakini muda utakuwa umefanya nini? Umeisha. Na ndipo atakumbuka ya kwamba tulisikia watu wa ukweli wa leo wakihubiri, lakini ni nani alitushawishi tusiwasikilize? Mchungaji fulani. Twendeni tumfuate. Ukurasa wa 541 Pambano Kuu inaweka wazi, inasema watu watagundua ya kwamba tulikuwa tumedanganywa, akili zao zitakuwa zimeamshwa, lakini watagundua ya kwamba mchungaji ndiye aliyetupotosha. Anasema mikono ile ile ambayo iliwavisha wachungaji mataji ya maua. Na ni mataji gani ya maua? Leo wachungaji wakitembelea mgeni rasmi anavishwa nini? Skafu. Huwa hawavishwi? Wanavishwa skafu na mataji ya maua. Anasema mikono ile ile iliyowavishwa watu mataji ya maua itainuliwa kuangamiza, kwa sababu watu watajua tumedanganywa, lakini waliotufanya tudanganywe zaidi ni wachungaji wetu, kwa sababu watuambia hawa watapotosha.
Mtaenda kuangamia huko mashambani, mtakufa mkiachana na nyama. Lakini watu watakuwa wameamka. Tuendelee ukurasa wa 60. Tuendelee na ukurasa wa 60. Anasema hivi, kama macho yetu yangefunguliwa na tuwaone malaika walioanguka wakiwa kazini kuwashughulikia wale wanaobweteka na kufikiria kuwa wako salama, tusingejisikia kuwa salama. Jana tuliona ukurasa wa 169 wa Tumaini la Vizazi Vyote, nasema kamwe hatutajua hatari zinazoonekana na zisizofanyaje, ambazo tumeepushwa nazo kwa malaika kuingilia kati. Yaani kuna hatari nyingi ambazo hatujawahi kuziona, ila umeepushwa tu kwa sababu malaika wamefanya nini? Yaani kuna muda umetembea barabarani lakini akili haipo, unaanza vitu vingine kabisa, unajitukia tayari gari imepita, afu hapa nimeponaje? Wakati nakuja huku siku moja, yani mdada mmoja alikimbia ghafla tu alisimama, lori nalo lilipita. Yaani ilikuwa ni kitendo cha sekunde 2 tu. Ingekuwa kichwa kwake, kila kitu kwake, kila kitu kwake. Wakati tunakuja, mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa siti ya mbele. Tunapishana na gari. Wakati nakuja, tunapishana na gari, mtu mmoja akachomoa mkono, alirusha mua kwenye kioo, na mimi nikaa siti ya mbele. Alipiga, sasa sijui mimi nikainama tu, lakini ni mua ukuingia, lakini mua ungepita ningeumia tu. Lakini nishangae kitu gani? Yaani mtu amekaa siti ya kule pembeni, alirusha akapiga kwenye kioo cha mbele kikapasuka kabisa. Kiliweka alama kabisa za kupasuka vya kutosha pale mbele. Kwa hiyo ingekuwa najua malaika waliingilia kati, kwa sababu ule mua ulikuwa unakuja wapi? Center kabisa ya kichwa. Tunajua kamwe hatutajua hatari zinazoonekana na zisizo ambazo tumeepushwa nazo kwa malaika kuingilia kati. Maana yule mtu alimuoje hana sababu. Kwa nini ulirusha? Kwa sababu pale tayari inabidi atoe kama 400,000 ya kioo. Sasa unashangaa ni akili gani? Yaani unawaza huyu mtu alikuwa anawaza nini?
Yalikuwa mapepo.
Kwanza alikuwa pembeni kule. Alikuwa kule pembeni, maanake angerusha angepiga kwa dereva pale. Lakini alirusha mua ulikuja huku. Akapiga huku pembeni. Kwa hiyo najua kabisa Mungu huwa anaingilia kati kutuokoa. Anasema malaika waovu wako nyuma yetu kila sekunde wakitufuatilia. Jamani, kila namna gani? Hawajawahi kuchoka. Yaani kila sekunde wanafuatilia, huyu analegeza wapi msimamo tumdake. Kila sekunde, na sio mmoja. Maandiko ya awali yanatuambia malaika waovu 3,000 mpaka 6,000 wanatega mitego yao ili wakunase kila sekunde. Ndio anatuambia tusingeweza kutambua kwamba tupo salama. Anasema tunatarajia kuwaona watu wabaya wakitenda kama shetani anavyoeleweka, lakini akili zetu hazina ulinzi dhidi ya mawakala wa shetani wasioonekana wanaotumia njia mpya na wanatenda maajabu na miujiza mbele ya macho yetu. Je, tuko tayari kuwapinga mawakala hao kwa njia ya neno la Mungu, silaha ya pekee ambayo tunaweza kuitumia kwa mafanikio? Tunawapingaje kwa njia ya neno la Mungu? It is written. Imeandikwa. Na imeandikwa wapi kama hapa haipo? Utaweza kusema imeandikwa? Hamna. Sasa sikiliza, kwenye kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa wa 429 anaelezea wakati watu wakitafuta kujilinda, wakitafuta ulinzi, huwa wengi ndio tumeona anazungushia fence na wakiweka zile electric fence, kama ni kufuri, kuna milango ina komeo nyingi. Yaani ina mlango wa kwanza gate ina komeo ya funguo za kawaida, ina chini hapa ina komeo, juu tena ina komeo. Usiku anafunga funguo ya hapa, anafunga na juu na kufuri, na chini tena anafunga na nini? Hiyo haitoshi, unakuja mlango tena anafunga na kale sika nini kanaitwa, anafunga hapo na funguo ya kitasa. Sasa sikiliza, 429 ya mwisho anasema nguvu, uovu na chuki ya shetani na majeshi yake vingeweza kutuangamiza kabisa kama isingekuwa kwamba tunaweza kupata kinga na ukombozi kwa mkombozi wetu mwenye uwezo mkuu.
Tunafunga nyumba zetu kwa uangalifu, kwa makomeo na makufuri, kulinda mali zetu na maisha yetu dhidi ya watu waovu. Jamani, si ndivyo tunavyofanya? Ushawahi kulala mlango ukiwa wazi, nyumba haina mlango? Ushawahi? Nani alishawahi? Hapo angalau tunaweza tukaelewa.
Kwa huku mashambani.
Kwa muda gani?
Muda mrefu. Kwa huku mashambani. Sio mjini.
Kwa huku mashambani.
Sio mjini.
Ila ukilala Manzese hivyo.
Wewe unasema Manzese mbali.
Manzese. Namba 2 unaweza kukulumia. Ulale Manzese mlango huko. Unaweza ukajikuta umeamka wewe mwenyewe kwanza umewekwa chini. Kila kitu nyumba ni nyeupe. Anasema tunafunga nyumba zetu kwa uangalifu, kwa makomeo na makufuri, kulinda mali zetu na maisha yetu dhidi ya watu waovu. Lakini ni kwa nadra sana huwa tunawaza juu ya malaika waovu ambao daima utafuta njia ya kutuingia na kutushambulia, ambao kwa nguvu zetu wenyewe hatuna mbinu za kujikinga. Kwa hiyo mtu anafunga milango hiyo yote na namna, lakini ana nini? Ana mapepo. Yaani malaika waovu ameshamuingia, lakini anahangaika na nini? Na mlango, ili kuogopa watu wabaya. Mithali 29:25 inasema kumuogopa mwanadamu huleta nini? Huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa sababu ya kuogopa wanadamu ndio tunafunga makome mpaka wakati wa kutoka unaanza kufungua hii mara hii mara hii mara hii. Na ndipo nimekuja kugundua maisha ya mjini yanatufanya tusiwe na imani ya ulinzi wa Mungu. Ukiwa mashambani, mimi mwenyewe nimelala nyumba haina mlango, tena sio muda mdogo. Haina mlango wala taa. Giza kabisa na uko mwenyewe. Na ndio siku moja shetani aliruhusu unakabwa humo ndani. Uko peke yako. Utakimbilia wapi? Na ni giza. Simu haina chaji. Na hata ikiwa na chaji utamulika pepo unaliona. Utakuja kuelewa kuja mashambani moja kunatufanya kutuwe na imani kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumtegemea Mungu kama ni mlinzi pekee. Lakini kingine kuondokana na stress za kuogopa watu waovu, sio atalifanya nini, na kuwa na amani ya nini? Ya moyo. Mjini huwezi kuwa na amani ya muda wote, unawaza sijui leo wameingia nyumba ya jirani wamevunja dirisha, unaanza kupigilia manondo, yani kila aina ya nondo pale. Mfumo wa maisha ya mjini. Anasema hivi, kama wangeruhusiwa wangeweza kuharibu akili zetu, kuvuruga na kutesa miili yetu, kuangamiza mali zetu na maisha yetu. Kumbe hawajaruhusiwa tu. Kielelezo tunacho kwa nani? Kwa Ayubu. Baada ya kuruhusiwa kwa dakika, nyumba, mali, watoto, mifugo vilifagiliwa mbali kwa dakika ngapi? Pambano Kuu inatuambia ni kwa dakika moja tu. Unajua leo mtu anaweza akajisifu akajikiona kwa kiburi ana hela na majumba, lakini inawezekana ndani ya dakika moja akafanywa kuwa maskini. Dakika hii moja tu. Ayubu nani leo tajiri mkubwa kama Ayubu? Alikuwa na mangamia wengi, lakini ndani ya dakika moja analetewa taarifa nne. Watoto nimebaki mimi, ng'ombe nimebaki mimi. Ingekuwa leo naambia nyie mmefanya njama, siwaelewi, niletee watoto wangu. Sasa atawatoa wapi? Lakini Ayubu alipiga magoti akasujudu akamshukuru Mungu. Hilo ni kusoma tu, sio jambo. Ni mpaka pale tumekuwa na muungano hai pamoja na nani? Na Kristo. Hauwezi kushukuru mtu anakuletea taarifa, utaanza na yeye. Ilikuwaje mpaka ng'ombe wanaondoka wewe unawaangalia? Yaani mimi nimekuajiri na kulipa, unaangalia niletee ng'ombe wangu, sitaki kusikiliza. Lakini Ayubu hakuanza kuwalaumu wao, alishukuru. Bwana atupatie imani hiyo. Anasema furaha yao pekee inapatikana katika taabu, mateso, maumivu na uharibifu. Yaani shetani akiona watu wanalia ndo anafurahia. Watu wanagombana sema oh, asante sana.
Hapa nimefanikiwa. Anasema woga na hofu ndiyo hali ya wale wanaopinga mapenzi ya Mungu na kujiachia kwenye majaribu ya shetani, hadi Mungu huwaweka kwenye uongozi wa pepo wachafu. Lakini wale wanaomfuata Kristo daima wako salama chini ya ulinzi wake. Wanaomfuata nani? Anasema malaika wenye nguvu nyingi wanatumwa kutoka mbinguni kuwalinda. Waovu hawawezi kuvunja ngome ambayo Mungu amewazungushia watu wake. Ndipo tunaelewa unatembea katika boksi la ulinzi wa nani? Lakini kuna kazi tunaambiwa na sisi tujijengee ukuta kwenye akili. Mungu anatulinda, lakini na sisi tuna kazi ya kujengea nini? Kumbuka tunatembea kutafuta kuwa washindi, na ushindi huu sio lele mama. Tunahitajika kuwa na muda wa kuanza kuweka ahadi za Mungu katika kumbukumbu za nini? Yaani kuna muda mwingine unakaa unasema leo situmii Biblia, na tafakari. Unajua ni kwa nini hatufanyi kazi ya kuweka ahadi za Mungu katika kumbukumbu za akili zetu? Ni kwa sababu hatuna muda wa kutafakari. Kwa sababu utaendaje kutafakari na hauna kitu akilini? Isaka tunamwambia, tunaona alikuwa akienda kila jioni kondeni kwenda kufanya nini? Kutafakari. Kutafakari, unaenda kutafakari ulichokisoma ukakiweka wapi? Ukakiweka akilini. Unaanza kutafakari, hivi Mungu aliposema hivi anamaanisha nini? Hivi hivi alikuwa anamaanisha nini? Hivi alikuwa anamaanisha nini? Ndivyo utaanza kuelewa kwa kina neno la Mungu lilivyo zuri kupitia kutafakari. Tusome chapisho hili linaloitwa Youth Instructor. Tusome chapisho hili linaloitwa Youth Instructor. Sijui kama muda wetu utatosha kusoma yote. Youth Instructor, tutasemaje kwa Kiswahili? Sijui ni maelekezo kwa vijana au ni mwelekezaji kwa vijana. Anasema while your hands are engaged in labor, wakati mikono yako ikijihusisha katika kazi, if you desire to become intelligent in spiritual things, if you desire to have your mind directed heavenward, kama unatamani kuwa na akili katika mambo ya mbinguni, kama unatamani akili yako ielekezwe mbinguni, anasema you might commit to memory text and portions of scriptures. Anasema ni lazima uhifadhi maneno ya Mungu ama mafungu ya Biblia ama sehemu fulani ya maandiko katika nini? Kama unatamani moja, akili yako iwe muda wote wapi? Anatuambia ni lazima, sio hiari, ni lazima uhifadhi mistari ya Biblia au sehemu ya maandiko. Sehemu gani ya maandiko? Tunavyo hivi vitabu, na utakuja kuona siku ukianza kufanya hiyo kazi utajua ya kwamba inatuhitaji kutoa kafara ya nguvu. Utatumia nguvu. Wakati tukiwa tuna kipindi hiko cha sema leo tunakariri, tukiwa na jua Mbajo rafiki yangu sana, hata kama atakuwa anaangalia siku moja atakuwa anasikia tu. Tulikuwa tunakaa tunasema leo tunakariri mafungu. Unakariri, unaona akili kabisa inaumia. Yaani unaona kuna kitu kinaumia. Unakariri moja, kesho unajikuta umesahau. Sasa ugumu zaidi unakuja kwenye kukariri wapi? Humu. Unaanza kukariri, aya imeisha. Nakumbuka aya siku moja kati nimeanza nasema nianze kukariri nione. Nikakariri aya moja imekamilika masaa mangapi? Kesho nikaisahau. Na hapo ni kama saa, jamani, masaa mangapi?
Mawili.
Masaa mawili, aya moja. Alafu asubuhi umefanya nini?
Umesahau.
Umeisahau. Hapo haukati tamaa. Nikarudi tena kuisoma tena. Nikarudi kuiangalia. Yaani ilichukua kama si siku ngapi ikakaa. Lakini kumbe zidi unavyofanya mazoezi, itafikia kipindi unatumia dakika 5, unaweza ukakariri aya yenye mistari hata 13, 10 na ngapi imekaa. Kwa sababu kumbe unapopiga mazoezi akili inafanya nini? Inapanuka. Tunapoambiwa kwenye Pambano Kuu 500 na 515 505 ni 15. Wale wanaofanya mazoezi madogo sana ya nini? Wale wanaofanya mazoezi madogo sana ya nini? Wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya nini? Ya kishetani, na katika amri ya kulazimisha. Anasema ni lazima waje kutupwa katika ziki kuu na mateso makali, kwa sababu kamwe hawakujifunza kumtumaini Mungu. Tukiwa tunafanya hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, baadaye akili ikaanza kuzoea. Na mimi natia moyo, kama hujaanza kufanya, anza kufanya sasa hivi. Jamani, sawa wapendwa?
Amen.
Anza kufanya. Unakaa na familia yako, wewe kariri sehemu fulani. Usione ni kupoteza muda. Hapa haupotezi nini? Haupotezi muda. Na utaona kila siku unapozidi kufanya. Leo fungu moja umekariri, unampatia mtoto. Leo ukariri hiki. Ataanza kupambana nalo wewe mpaka aliweke wapi? Mbona shuleni wanawapa homework wakafanye? Na mzazi unakuwa unapatia kariri hiki, na mzazi unaanza kufanya hicho kitu. Ugumu upo wa kutosha. Umesikia ndugu yangu? Ugumu upo wa kutosha unaposema leo naanza. Kwa sababu shetani anapoona huyu ndo anaanza ili anipinge, ndipo hata kila mstari wa kwanza, mstari mmoja tu umefika mwisho umeusahau wote. Unasoma tena, umefika mwisho umeusahau wote. Sema mimi sina akili bwana. Sina akili. Hapo tayari umeshindwa. Anasema hivi, and thus train your mind to dwell upon the things that are pure and lovely. Anasema na hivyo ifundishe akili yako kukaa katika mambo ambayo ni masafi na mazuri, kwa namna ya kuhifadhi nini? Ahadi za Mungu katika kumbukumbu za akili zetu. Anasema the heart that is stored with the precious truth of God's word is fortified against the temptation of Satan. Anasema akili, moyo ambao umehifadhi kweli za thamani za neno la Mungu inaimarishwa. Mioyo hiyo inaimarishwa, anasema kupingana na majaribu ya shetani. Anasema against impure thoughts and unholy action. Anasema kupingana na mawazo machafu na vitendo visivyo vitakatifu. Kwa hiyo moja, kupingana na majaribu ya nani? Ya shetani. Mbili, kupingana na mawazo yaliyo machafu. Tatu, kupingana na vitendo visivyo vitakatifu. Akili ambazo zimejazwa na kweli za thamani za neno la Mungu. Na unajua Waldenses ndio waliishi mashambani. Kusudi la mashambani tunaambiwa moja ni kujenga tabia. Kusudi la pili ni kutengeneza mfumo wa maisha wa kuishi bila kutegemea nini? Pesa. Tunajengaje tabia? Tuliona moja ni lazima tumtazame nani? Kwa sababu yeye ndiyo kielelezo chetu. Lazima tumtazame yeye, nuru yake ikiakisi ndani yetu. Nuru ile ile itaakisi wapi? Yesu alipenda kitu gani alipokuwa ulimwenguni? Alipenda kuomba, kutafakari, kuchunguza maandiko, na muda mwingi aliutumia kuhifadhi ahadi za Mungu katika kumbukumbu za nini? Iweni na nia hiyo hiyo wapi? Nia ya Kristo itakuwa ndani yetu. Kwa hiyo alichokifanya Kristo, nasi kwa nguvu zake tutaweza kukifanya. Kwa sababu Kristo atakuwa ndani yetu na sisi ndani ya nani? Tuendelee. Anasema it is essential that we search the scriptures for ourselves. Ni lazima tuchunguze maandiko kwa ajili yetu wenyewe. Hiyo ni hiari, ni lazima. Hiyo ni lazima tuchunguze maandiko kwa ajili yetu wenyewe. Badala ya ile imani ambayo shetani ameijenga kwa muda mrefu kwa watu ya kumtegemea mchungaji, kumtegemea askofu, kumtegemea si nani, ile ni ibada ya sanamu. Lakini Mungu anataka tuchunguze maandiko kwa ajili yetu wenyewe. Anasema hivi, for we want to understand what is the truth. Kwa sababu tunapaswa kuelewa nini maana ya nini? Ukweli. Tunapaswa kujua kweli ni ipi. Ili kujua, unachukua Biblia, baada ya kumsubiri mume wangu aje asome hapa atupe somo la jioni, tuombe.
Unachukua Biblia na unachunguza kwa ajili yako mwenyewe. Kwenye Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 189, Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa wa 189 aya 4 inasema, if we would be in a position where God can use us, we must have individual faith and individual experience. Kama tutakuwa katika nafasi ambayo Mungu ataweza kututumia sisi, ni lazima, ni kitu gani? Ni lazima tuwe na imani na uzoefu binafsi. Na unajua kilichowafanya wale wanawali watano wapumbavu kuanguka, hawakuwa na uzoefu,
Binafsi.
hawakuwa na uzoefu.
Binafsi.
Yaani ni hivi, ukiacha peke yako nyumbani, nilikuwa naambia vijana fulani, imani ya kweli inapimwa pale unapokuwa peke yako. Je, ukiwa peke yako umefungiwa chumbani, utasema asante Yesu, lete simu yangu. Naanza kuchati video baada ya video, naangalia za kipuzi, sio za nani, naangalia ukiwa peke yako. Lakini kumbe hauko peke yako. The angels of God are watching you. Malaika wa Bwana wafanya nini? Wanakuangalia. Sio kwamba uko peke yako. Lakini ukiwa peke yako ndipo utapimwa. Je, utatunza Sabato? Tutaona mbele ya safari. Kwenye hatua hizi tunapoelekea kutafuta ukamilifu katika Kristo. Utaitunzaje Sabato ukiwa peke yako? Ikiwa kama umezoea nani anaanza Sabato? We mke wangu andaa, pika bwana kila kitu. Ukibaki mwenyewe hamna utunzaji wa Sabato. Mtu mmoja akatuambia, ni mwalimu wakati huo, sema mimi siku ya Sabato nalala mpaka jioni, naamka naimba wimbo nafunga Sabato. Huyo asipokee alama ya mnyama.
Unapokea.
Anasema hivi, they used to read the Bible suitably and prayerful and some purpose earnestly desiring to understand the sacred instruction of Christ. Anasema vijana wangepaswa kuisoma Biblia kwa kina na kwa maombi, kwa kusudi fulani, kwa bidii, wakitamani kuelewa maelekezo matakatifu ya Kristo. Kwa hiyo muda mwingi vijana wanapaswa kuelekezwa wapi? Kwenye kuchunguza maandiko. Unajua shetani kuleta counterfeit, mfumo bandia wa elimu, lengo ni kupinga nini? Ukienda kuangalia kwenye ule mfumo wa kweli wa elimu, umeeleza mpaka vitu ambavyo kijana atakiwa afundishwe. Unajua wakati fulani tunasikiliza watu wa ulimwengu wasema hivi, wewe ungejuaje kusoma? Kumbe Mungu alipoleta mfumo wake wa elimu na kufundisha kusoma ilifanya nini? Ilikuwepo. Ila ni kwa sababu shetani ametupiga kwa muda mwingi. Kuanza kupiga hatua kurejesha mfumo ule ghafla inakuwa ni kazi ya kutisha. Inakuwa ni kazi ya kutisha. Kwa hiyo akili zinaendelea kufanyaje? Kuharibiwa za vijana. Anasema hivi, whoever comes to the Bible with such a spirit will receive the pure light of truth. Anasema yeyote atakayekuja katika Biblia akiwa na roho hiyo, roho gani? Ya kutafuta kuelewa nini, kipi kilicho kweli. Anasema atapokea kweli iliyo safi, nuru ya kweli iliyo safi. Anasema full of aspiration, uvuvio mkamilifu, and the soft subduing power of the Holy Spirit will cleanse and sanctify the heart of the honest seeker. Anasema hivi, na Roho Mtakatifu atasafisha na kutakasa moyo wa mtafutaji mwaminifu, mtafutaji wa ukweli, ambaye atachukua Biblia yake akasema, Bwana, ninahitaji kukuona kwa uaminifu. Anasema Roho Mtakatifu atasafisha na kutakasa moyo wa mtu anayekuja kuchunguza Biblia akiwa na lengo hilo. Anasema the angels of God will be near to instruct him who is a teachable, he who is of teachable spirit. Malaika wa Mungu watamfundisha, watamwelekeza yule ambaye ni mwenye moyo wa kufundishika. Kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu, malaika walikuwa karibu akiwaelekeza. Na hata katika kipindi chetu malaika wa Bwana watakuwa karibu kwa yule anayesema, Bwana, kichwa changu ni cheupe, leo ninaanza kufanya hii kazi, naanza kukariri fungu moja baada ya jingine, nahitaji unipatie nguvu, na Bwana atatusaidia.
Kwa sababu ametuita tufanye hiyo kazi, na anajua tumeambiwa tuunganishe udhaifu wetu katika nini? Nguvu zake. Mwokozi wetu mpendwa anatualika tujiunge kwake sisi wenyewe, tuunganishe udhaifu wetu wa kushindwa kukariri maandiko, tuunganishe katika nini? Nguvu zake. Tuunganishe ujinga wetu wa kushindwa kuelewa maandiko katika hekima yake. Ndipo tutaanza kuelewa kweli ni ipi. Anasema tunapomalizia, anasema then read the precious utterance of God's word slowly, patiently and reverently. Anasema kisha soma maneno ya thamani ya neno la Mungu taratibu, kwa upole, kwa uvumilivu na kwa kicho. Katika ulimwengu huu ambao hatari ni nyingi, ambao hatari ni nyingi, Bwana nazidi kurudia rudia mara nyingi, Bwana anahitaji Waadventista wa Sabato ambao watakuwa ni smart. Watakuwa namna gani? Sio legelege, ambao watakuwa ni smart, watakaojua kweli. Tuliimba ule wimbo uitetee kweli, watakaojua kweli kutetea imani yao. Acha tu giza, acha tu iende na giza, wala usiogope, watasikia tu. Watakao simama kweli kutetea nini? Imani yao. Na kwa kuwa sisi tumepewa rehema ya kujua haya yote, Bwana na atusaidie kusimama imara na kuwa chachu kwa ajili ya wengine. Pale ambapo tunafikia ujumbe huu, tunaanzia hapo hapo. Asiwepo akusema siwezi. Yaani hilo neno ni la kulikemea. Kwenye ukurasa wa mwisho, nukuu ambao wanaipenda sana na hii itakuwa ni ya mwisho, wa kitabu cha Pambano Kuu, aya ya mwisho ya sura ya 30. Ni ukurasa wa 423. 423. Anasema shetani alimshambulia Kristo. Alimshambulia Kristo vibaya sana na kwa uelevu wa hali ya juu sana, lakini shetani alishindwa katika kila jaribu. Tunaambiwa ushindi huo ulijua ni kwa ajili yetu. Vita hivyo vilipiganwa kwa ajili yetu, na ushindi huo unafanya iwezekane kwetu kushinda. Tunaambiwa hakuna mtu, hii sentensi nilisoma kwa kurudia rudia, hakuna mtu anayeshindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kukubali. Ni nani yupo tayari kukubali? Ni nani yupo tayari kukubali ashindwe na shetani? Yupo? Usiongee kwa woga. Tunaambiwa kwenye ukurasa wa 439 anasema mtu mnyonge, shetani anajua wazi kabisa mtu mnyonge wa mwisho, mtu mnyonge anayekaa ndani ya Kristo ana nguvu ya kuyashambulia majeshi ya giza, na hata kama shetani akijitokeza waziwazi yeye mwenyewe, kwa huyu mtu mnyonge wa mwisho atashambuliwa na kushindwa. Shetani mwenyewe anajua hilo. Siku moja John Wycliffe akiwa amelazwa kitandani, kwenye ukurasa wa 71 Pambano Kuu, akiwa amelazwa kitandani, watawa walijua hapa tumempata huyu, ameshapigwa na laana, akiwa mahututi hawezi kutembea. Watawa walimfuata ili akasali sala ili akitubio na aombe msamaha kwa makosa aliyoyafanya. John Wycliffe aliomba aegeshwe ili akae aongee. Aliongea, aliwakemea, walikimbia. Walimkimbia mtu ambaye alikuwa ni mahututi kitandani. Ndipo lile fungu ambalo tunaandikiwa katika Yakobo 4:7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje? Atatukimbia wakati atakapomuona Kristo ndani yetu. Hawezi kumkimbia ino, anamkimbiaje? Lakini shetani alimuona Kristo ndani ya John Wycliffe dhaifu, na maneno yake yalikuwa na nguvu kuwakimbiza mapepo ya giza. Kwa hiyo asiwepo akusema siwezi. Vita aliyopigana Kristo ilikuwa ni kwa niaba yetu. Alifunga siku 40 kwa ajili ya kutusaidia sisi tupate ushindi. Tutaona mbele ya safari kwa nini alifanya hivyo. Anaenda kusema hakuna mtu anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kukubali. Mimi kwa jina la Bwana sitakubali, kwa neema ya Kristo. Kama mpaka ukubali, Mzee wangu, hivi kweli kweli ukubali? Hapana. Yaani ni kumwomba Kristo, Baba, sitaki kukubali nishindwe. Sitaki kukubali nishindwe. Anasema Kristo atawapatia nguvu wote wanaoitafuta. Ndio maana anasema hakuna anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe, kwa sababu wote watakaotafuta nguvu, tumesoma kwenye Youth Instructor, wote wanaotafuta nguvu Kristo ameahidi kuwapatia. Shetani anaweza kusababisha maumivu, anaweza kutesa, lakini hawezi kuchafua. Yeye anaweza kusababisha maumivu, lakini hawezi kuleta unajisi. Anakuja kumalizia ukweli kwamba Kristo ameshinda. Unapaswa kuchochea ujasiri ndani ya wafuasi wake kupambana kiume vita dhidi ya dhambi na nani? Na shetani. Tunapokumbuka ya kwamba Kristo ameshinda, tunakumbuka ahadi yake. Jipeni moyo. Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Nimeshinda.
Amina. Basi tutasimama na wimbo namba 124. Wimbo namba 124. Tunapokwenda kufunga, imba kwa tafakari. Imba kwa tafakari. Kama tulivyoambiwa, song is a weapon. Nyimbo ni nini? Ni silaha dhidi ya kukatisha tamaa. Mara nyingi ukikata tamaa, imba, utaona giza lote linaondoka lote. Na unajua wimbo zinafukuza nini? Mapepo. Sauli alipokuwa akiingiwa na mapepo, Daudi alisimama akipiga kinubi na kuimba. Mapepo alifanya nini? Lakini hayakukimbia kwa nyimbo zenye mdundo wa kusisimua. Kwanza ndio yalianza kucheza. Sema hapa tumeletwa nyumbani. Kumachi tu. Hapa ndo kwetu. Hayakimbii. Yesu aliimba nyimbo zilizofukuza mapepo ya giza. Kwa sababu gani? Aliimba Zaburi, nitayainua macho yangu nitazame milima. Alikuwa akiimba Zaburi, mapepo yalikuwa yanakaa mbali. Leo kuna nyimbo ambazo zinafanya nini? Ni kama sumaku ya kuvuta nini? Mapepo. Na hapo ni kanisani. Imba kwa tafakari, namba 124. Kisha baada ya hapo tutaomba.
Umechoka je, umesumbuka? Tuimbe.
Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo. Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu
Kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Basi tunapokwenda kuomba, nimkaribishe mzee wangu Solomon, atatufungia kwa ombi. Yote tuliyojifunza Bwana yuko tayari kutusaidia kuyafanya. Kwa hiyo tusiweke mashaka ndani ya mioyo yetu, bali tuamini yote yawezekana kwa yeye. Basi tutatumia dakika moja kila mmoja kuzungumza na Mungu moyoni, alafu baada ya muda ndugu yetu atatufungia kwa ombi. Basi tuombe.
Baba yetu, muumbaji wetu, tunasema asante kwa jioni nyingine njema ambayo umeweza kutupatia kuweza kuifikia, ambapo mtoto wako ameweza kuwasilisha kile ambacho umempatia ili kiweze kuendelea kutujenga katika safari yetu ya kuelekea Kanaani ya mbinguni. Twaja mbele zako tukikusihi sasa kwa maneno yako matakatifu ambayo umetia kinywani mwake mtumishi wako ambaye umemchagua kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe huo. Tunaomba Yesu Kristo, ili tuweze kufanikiwa ni hadi hapo tutakaposhirikiana na malaika zako watakatifu na Roho wako mwema kwa ajili ya jukumu takatifu ya kujifananisha tabia zetu zifanane na za mbinguni. Twaja mbele zako tukikusihi sasa, kama ahadi uliyokwisha kutuahidi kwamba hutatuacha peke yetu kama yatima, utatupatia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu, ndiye tunayemuomba sasa, maana ndiyo hitaji letu, ila tusaidiane nasi, asaidiane nasi katika jukumu la kutengeneza tabia ili tufanane nawe, maana hakuna atakayeweza kukuona wewe kama hana huo utakatifu. Na utakatifu hakuna mtu anaweza kujipatia utakatifu, ni hadi hapo tutakapokuwa tumetengenezwa kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, kufananisha tabia zetu na we Yesu Kristo. Na jukumu hilo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na hitaji kuu katika ulimwengu wa sasa, tunahitaji Roho Mtakatifu kwa ujazo mkamilifu uliokwisha kutuahidi kwamba kabla hajaja siku zile zilizo mbaya, utatuagizia Elia atakayeweza kutupatanisha katika familia zetu, kwa majirani zetu, lakini pia ataupatanisha ulimwengu. Na hivyo tuwaja mbele zako tukikusihi katika usiku huu wa leo, jioni hii ya leo, tusaidie ombi hilo Baba, kama ulivyokwisha kuahidi kwamba katika Mathayo sura ile ya 7 kuanzia 7 hadi 8 hadi 10, kwamba kama sisi tulio waovu tunajua kutoa vipawa vilivyo vyema kwa watoto wetu, wewe ni zaidi, kwamba hakuna mzazi akiomba mkate atampatia mtoto jiwe, au samaki akampatia nyoka, au yai akampatia inge. Kama sisi tulio waovu tunajua kutoa vipawa vilivyo vyema, wewe umeahidi kwamba ni zaidi. Na hivyo tuwaja mbele zako tukiamini kwamba ombi hili umelipokea na utaenda kutusaidia kutupatia Roho wako Mtakatifu Asaidiane na sisi viumbe dhaifu tusioweza, ambaye tunahitaji kuwezeshwa na Roho wako Mtakatifu katika safari hii. Tunapohitaji kwenda kupumzika sasa, tunaanguka miguuni pako tukiomba uwe pamoja nasi na kipindi kinachoendelea hapa mbele, kabla tujaenda kupumzika, tunaomba ukaweze kukibariki. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.